Bwana Yesu apewe sifa, wateule wa Mungu Baba aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu kwa nafasi hii tena aliyotupa. Ninamshukuru Mungu sana sana sana. Bwana Yesu apewe sifa, watoto wa Mungu. Ninakukaribisha sana sana katika ibada hii. Kwa wale ambao tuko pamoja, tumekuwa na ibada ya maombolezo ya toba na kurudi kwa Mungu kwa kutubu na kwa unyenyekevu kabisa, tukimwambia Mungu aturehemu, Mungu Baba atusamee kwa makosa yote tuliyofanya mbele za uso wa macho yake, kwa kujua kutokujua, sisi ni wanadamu, kwa mawazo, maneno, matendo tumekosa, kwa dhambi zote hata zile za sirini, Mungu apate kupita na rehema zake na neema yake. Nisamee, sauti yangu kidogo imekuwa imekauka, lakini kwa nguvu za Mungu nitakwenda kusimama katika nafasi hii, na nina imani kabisa katika jina kuu la Bwana Yesu sauti hii haitaleta tatizo lolote mpaka hapo kusudi la Mungu litakapotimia. Bwana Yesu apewe sifa sana. Basi nakukaribisha katika ibada hii. Ninayesema nawe Mama Elwa, Jesus is the way, na Roho Mtakatifu wa Mungu yupo katikati yetu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu yupo katikati yetu. Na tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mfungo na maombi ya maombolezo. Hakika na imani kabisa tumemwona Mungu. Hakika tumemwona Mungu. Na nitakwenda kadri Roho wa Mungu alivyoniongoza katika ibada hii, nitakwenda tena kuongelea habari ya toba. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitakwenda kuongelea habari ya toba, na ujumbe ambao Mungu ameuachilia ni wanadamu tunapatanishwa na Mungu na kupata uzima wa milele kwa mauti ya Yesu Kristo mwanae aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niko zaidi katika roho, kwa hiyo kuna wakati nitakuwa naomboleza pia katika roho kadri Roho wa Mungu anavyoshika moyo wangu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitakwenda kufungua ibada hii kwa maombi. Baba, nasema asante kwa kutupa tena nafasi. E Mungu wa upendo na rehema na neema, wewe umpae mwanadamu nafasi ya kutubu. Baba, tunakushukuru. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni na duniani, kwa kuwa unatupenda upeo, unatupenda kuliko hata sisi tunavyofikiri. Baba, umeliachilia neno hili kwa ajili ya utukufu wako. Umeiachilia neema hii kwa ajili ya utukufu wako Bwana. Umeongea na mimi mtumishi wako Bwana kwa ajili ya utukufu wako Baba. Nami Baba nimesimama katika nafasi hii kama ulivyonituma nisimame Bwana. Ninahitaji rehema zako na neema yako na nguvu zako Roho Mtakatifu wa Mungu zinishikilie kwa utukufu wa jina lako. Baba, mimi nasema asante kwa maana umetupa neema ya kurudi kwako kwa toba. Ninakushukuru Bwana kwa sababu nimewaza Bwana, mwanadamu pale anapofanya dhambi tu ndipo anafarakana na Mungu, na ikiwa pale pumzi yake ndio inakuwa mwisho katika dunia hii, basi anaukosa uzima wa milele. Lakini Baba, sisi umetupa uzima mpaka sasa, umetupa pumzi na umetupa neema ya kulisikia neno lako na kutukaribisha kwako Baba, ili tupate kutubu. E Mungu, ninakushukuru kwa neema hii Bwana, na kwa yoyote ambaye Mungu umemkusudia neema hii imfikie. Baba, nasema asante kwa wokovu wako na msamaha wako juu yetu na familia zetu na ndugu zetu na mataifa na miji tuliopo, tuliotoka, tutakaoingia. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya mkusanyiko huu katika Kristo Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Baba Mungu, tunajimimina kwako. Roho Mtakatifu wa Mungu, iongoze ibada hii kama ulivyokusudia kwa ajili ya utukufu wako. Nipe nguvu mtumishi wako ya kusimama sawasawa na mapenzi yako. Baba, ongea na nafsi ya kila mmoja, gusa mioyo yetu kwa jinsi ya pekee sana. Tunahitaji kukuona wewe Baba yetu wa mbinguni leo tena kuliko jana. Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu, tembea. Tembea na nguvu ya msamaha, tembea na nguvu ya damu ya Yesu, ile nguvu iliyomfufua Kristo msalabani hata akashinda mauti, akashinda dhambi. Tembea katikati yetu Bwana, tawala fikra zetu Baba, turehemu Bwana, damu yako Yesu itutakase. Tunapoenda kulisikia neno lako, tupe unyenyekevu wa kulipokea neno lako Bwana. Ninaamuru kila fikra sasa ipate kumtii Kristo kwa nguvu ya jina la Yesu, nikiangusha mawazo na kila elimu zinazojiinua juu ya elimu ya Mungu kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sante Baba, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zako ni za milele. Ninaachilia damu ya Yesu kwenye Biblia zetu na fahamu zetu na fikra zetu na mawazo yetu na maanga yetu, na yamwagia damu ya Yesu. Roho Mtakatifu wa Mungu, tawala mambo haya Bwana, si kwa majeshi wala silaha, bali ni kwa Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na ijulikane Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe ndio utawalaye toka mwisho mpaka mwanzo. Wewe ndiwe, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Tunakuabudu kwa uzuri wa utakatifu wako, tunalibariki jina lako. Asante Yesu, asante Baba, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen, amen. Na kila mmoja wetu aseme amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitakwenda kulisoma neno la Mungu la Warumi 5 mstari wa 10 na wa 11. Ujumbe tulio nao ni kwamba wanadamu, nikiwemo mimi, nikiwemo na wewe unayenisikia, tunapatanishwa na Mungu na kupata uzima wa milele kwa mauti ya Yesu Kristo mwanaye aliyekufa na kufufuka kwa ajili yetu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kabla sijalisoma neno hili la Warumi 5 mstari wa 10 mpaka wa 11, Roho Mtakatifu ananisukuma nikwambie hivi. Kuna ambaye neno hili limekufikia, ambaye tayari uko unajiona uko mchafu, uko kwenye dhambi. Hilo kundi la kwanza. Na kuna ambaye wewe neno hili linakufikia, ambaye hatua yako inakaribia kwenda kufanya dhambi. Hilo ni kundi la pili. Na kuna ambaye wewe ambaye ulikuwa unatembea na Mungu lakini umejikwaa, yani unajiona unarudi nyuma. Neno hili limekufikia kwamba Mungu anakupenda na maadamu unaishi, ile tu kwamba katika mawazo yako, maneno yako, matendo yako, bado shetani hakukuangusha na kuichukua roho yako uko kuzimu, bado unaishi, basi neno hili limekufikia ili upate uzima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na niko hapa kukuambia kwamba kwa Roho Mtakatifu Mungu anakupenda, Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Warumi 5 mstari wa 10 mpaka wa 11, neno la Mungu linasema, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake. Amen. Zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake. Amen. Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho. Kwa yeye sasa, kwa yeye Yesu Kristo, sasa hivi tunapokea huo upatanisho. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa maana ikiwa neno la Mungu linasema tulipokuwa adui na Mungu tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake Yesu Kristo. Kwa maadamu Yesu amekufa, ikajulikana kabisa hii ni mauti ya Kristo mwana wa Mungu aliye hai, upo upatanisho. Amen. Upo upatanisho wa dhambi hata ikiwa nyekundu kiasi gani. Maadamu una uhai, una mwili na neno hili limekufikia, Mungu anakupenda. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linasema zaidi ya upatanisho, zaidi sana baada ya kupatanishwa tunaokolewa. Amen. Tunaokolewa katika uzima wake. Yaani Mungu ametukusudia uzima na maisha marefu hapa duniani na maisha ya milele. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na uzima wa milele. Amen. Kwa hiyo tunapatanishwa na Mungu, tunaokolewa. Unajua kuokoka, kuokolewa ni kitu ambacho kilikuwa karibia na kuteketea, kuangamia, au kilikuwa kinaangamia kabisa, kama vile ukiokoa kitu kutoka kwenye moto. Sasa ni mkono wa Mungu umeshuka sasa ili upate kukuvuta. Kumbuka yale makundi matatu niliyokuambia. Kuna ambaye unatamani kuifanya hiyo dhambi, neno la Mungu limekufikia lipate kuambia acha. Mungu anakupenda. Amen. Mungu anakupenda. Kuna ambaye ulianguka kabisa kwenye dhambi, Yesu yuko mbele yako anakwambia anakupenda na anakuhitaji. Usiendelee, anataka akunyanyue, akutoe, akuokoe, akukomboe. Na kuna ambaye ulikuwa unatembea na Mungu vizuri, lakini kwa sababu umevaa huu mwili, neno la Mungu linatuambia ambao ni dhaifu mwili, miili yetu ni dhaifu, ambao inashindana na roho. Roho inataka karama ya uzima wa milele, mwili unakimbilia mauti, na mshahara wa dhambi ni mauti. So kwa hiyo kuna ambao ulikuwa unatembea na Mungu vizuri, lakini ukaanguka, na zaidi ya yote adui anakuwekea hukumu ndani yako. Niko hapa kukwambia, maadamu neno hili limekufikia, upo msamaha, upo upatanisho, uko wokovu kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu amekukusudia ujenge ufalme wake, ujenge mwili wa Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linasema tumepatanishwa, tumeokolewa, na linaendelea kusema wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na utaona ya kwamba baada ya uponyaji na tutakwenda kumwomba Mungu toba, mioyo yetu ikishuka mbele zake, utaona ya kwamba furaha ya wokovu inarejea. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mungu anaturejeshea tena furaha ya wokovu wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana katika ile Zaburi 53, Daudi alipokuwa anatubu akamwambia Mungu, unirejeshee furaha ya wokovu wako. Kwa maana ile kutokana na ile dhambi hadi furaha ya wokovu ikawa inatoweka kwenye maisha ya huyu mtoto wa Yesu. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kuomba. Tunapoanza upatanisho wa mauti ya damu ya Yesu inaingia kazini. Kuokolewa, tunaokolewa kwa damu ya Yesu, kwa kumpokea Kristo, kwa kumfungulia mlango wa maisha yetu tunaokolewa. Alafu Mungu anaturudishia furaha ya wokovu wake. Amen. Neno la Mungu linasema wala si hivyo tu, yani si tu upatanisho, si tu kuokolewa, wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Mungu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Unakuwa na maisha ya furaha na amani, maisha ambayo hayamhitaji mwanadamu ili ufurahie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Rafiki wa kweli ni Yesu, baba ni Yesu, mama ni Yesu, mume ni Yesu. Faraja ya kweli ipo kwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana, ambaye kwa yeye sasa tumepokea huo upatanisho. Kwa hiyo niko hapa kwa neema ya Mungu, nimesimama katika nafasi hii. Mimi niliye mdogo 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 kabisa kuliko wote, nimesimama katika nafasi hii nikikwambia kwamba usiukatae huu upatanisho. Kuna unayesoma na unayesikia ujumbe huu na unajiuliza swali, kwa nini mimi nimekuwaje adui na Mungu mpaka nipate upatanisho? Kumbuka, dhambi inaweka ukuta katikati ya Mungu na mwanadamu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mtakatifu. Na neno la Mungu linasema katika Warumi 5:12, neno la Mungu linasema, kwa hiyo kama kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na kwa dhambi hiyo mauti, na hivyo mauti ikawafikia watu wote, kwa sababu wote wamefanya dhambi.
Kwa hiyo kwa kosa lake Adam, dhambi imemfikia kila mwanadamu. Dhambi iliingia ulimwenguni na imemfikia kila mwanadamu na kumfarakanisha mwanadamu na Mungu, na pia ikasababisha mauti, kwa sababu neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni nini? Ni mauti. Bali karama ya Mungu, ipo karama ya Mungu ambayo ni uzima wa milele. Na habari njema ni kwamba ipo neema ya Mungu ndani ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Amen. Na katika Warumi 5:15 neno la Mungu linatuambia, kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwana damu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Tarudia tena. Kwa maana ikiwa kwa kukosa kwake yule mmoja wengi walikufa, yani kwa kukosa kwake Adam mauti iliingia, zaidi sana, yani hii neema ya Mungu imezidi lile kosa, imezidi lile kosa, yani sijui nikwambieje, zaidi sana neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo. Sema mwanadamu mmoja, mwanadamu mmoja tu ndio neema iko ndani yake, ambayo hii neema imezidi ile kosa la Adam. Na niko hapa leo kukwambia ikimbilie hii neema, amen, ipate kukuokoa. Usisikilize zile sauti zinazokujia kwamba wewe huwezi kusimama tena, wewe huwezi kusonga mbele tena, wewe huwezi kumtumikia Mungu tena, wewe huna tena kibali kwa Mungu. Niko hapa kukwambia madam uhai unaishi, neema ya Mungu ipo juu yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na bado Mungu anauhitaji mwili wako upate kumtumikia, kuujenga ufalme wake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa ambao umelisikia neno hili, tutaingia kwenye maombi ya toba. Amen. Nitakuongoza sala ya toba kwa kadri Roho Mtakatifu anavyotuongoza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na kama umeliamini neno hili na upo tayari kurudi kwa Mungu kwa upatanisho, kwa kuipokea neema hii, kwa kumkaribisha Yesu Kristo maishani mwako, na wewe ambao ulikuwa umeanguka, usiogope, Mungu anakupenda. Amen. Yesu amefungua mikono yake, amesema ninataka nikuchole kwenye viganja vya mikono yangu. Amen. Neno la Mungu linasema ni jambo la kutisha sana mtu kuanguka katika mikono ya Mungu Baba aliye hai. Kwa hiyo tutakwenda kurudi kwa Mungu kwa msamaha huu. Nakumbuka hii ni unatubu kwa Mungu, hautubu kwangu mimi mwanadamu. Toba ni uhusiano wako na Mungu, majuto yako ya ndani, kumrudia Mungu kwa moyo wako. Mungu anaangalia moyo. Wanadamu tunaangalia nje, lakini Mungu anaangalia nafsi yako inajuta kiasi gani kwa yale ambayo umeyafanya, na moyo wako uko tayari kumrudia Mungu kiasi gani apate kukusaidia. Na Roho Mtakatifu wa Mungu, nguvu iliyo kuu, iko tayari kwa ajili ya kutuhudumia. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nifanane na Yesu maisha yangu. Oh, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu. Nataka nifanane na Yesu maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, maisha yangu, Bwana Yesu we, nataka yafanane na wewe maisha yangu. Moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu Baba, nataka ufanane na Yesu moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu Baba, nataka ufanane na Yesu moyo Oh, hatua zangu, hatua zangu, hatua zangu mimi nataka nifanane na Yesu hatua. Oh, mawazo yangu, mawazo yangu, mawazo yangu mwanadamu mimi nataka yafanane na Yesu mawazo yangu, maisha yangu, maisha yangu mimi, maisha yangu mwanadamu mimi nataka nifanane na Yesu maisha yangu. Oh, nataka nifanane na Baba maisha yangu, matendo yangu, matendo yangu Baba, matendo yangu narudi kwako Yesu, nataka nifanane na wewe matendo yangu Yesu, nitakase matendo yangu, matendo yangu mwanadamu mimi nataka nifanane na Yesu matendo. Baba, nimekosa matendo yangu Bwana Yesu, matendo yangu nitakase Bwana, nataka nifanane na wewe maisha. Baba, narudi kwako mawazo yangu Baba yangu, mawazo yangu na kuomba Yesu, nataka nifanane na wewe mawazo yangu, njia zangu njia zangu zichunguze sasa njia zangu Bwana Yesu, nataka nifanane na wewe njia zangu Baba, ninatubu, nataka nifanane na wewe njia Baba, narudi kwako nataka nifanane na wewe njia zangu. Msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma, sitarudi, sitarudi. Kwa neema ya Mungu sitarudi, sitarudi. Hata adui zangu wakinivuta, hata adui zangu wakitaka nianguke, hata adui zangu wakinivuta, mimi sitarudi, sitarudi. Kwa jina la Yesu sitarudi, sitarudi. Kwa neema ya Mungu sitarudi, sitarudi. Hata dunia hii ikinivuta, na dunia hii ikinivuta, na dunia hii ikinivuta, mimi sitarudi, sitarudi. Kwa neema ya Yesu sitarudi, Sitarudi. Kwa mauti ya Kristo sitarudi nyuma, sitarudi. Hata shetani akinivuta, hata shetani akinivuta, hata shetani akinivuta, mimi sitarudi, sitarudi. Kwa jina la Yesu sitarudi, sitarudi nyuma, sitarudi, sitarudi. Kwa neema ya Mungu sitarudi, sitarudi. Yesu nishike, nisirudi, nisirudi. Yesu nikumbatie mimi, nisirudi, nisirudi. Yesu nioshe, nisirudi, nisirudi. Baba asante, sitarudi Yesu, nyuma sitarudi, msalaba mbele, dunia nyuma. Nauona msalaba mbele ya maisha yako, nauona msalaba wa Yesu mbele ya maisha yako. Msalaba mbele, dunia nyuma, msalaba mbele, dunia nyuma. Mimi sitarudi, sitarudi. Yesu nisaidie, sitarudi, sitarudi. Kwa jina la Yesu sitarudi, mimi sitarudi. Wapendwa wangu, neno la Mungu linasema Daudi alipokuwa anapita akamwambia Mungu, tazama, kama kuna njia yoyote iletao majuto maishani mwangu, ukaniepushie, ukaniongoze katika njia ya haki kwa ajili ya sifa na utukufu wa jina lako. Na sisi leo tunashuka mbele ya Mungu aliye hai. Mbingu zimefunguka kwa ajili yetu. Malaika wa mavuno wameshuka kwa ajili ya roho zetu na maisha yetu. Malaika wa Mungu wameshuka kwa ajili ya kutenda kazi katikati yetu. Roho Mtakatifu wa Mungu yupo tayari kutusaidia kila udhaifu wetu. Wakati Paulo amechomwa na miba na anasema nikarudi kwa Bwana mara tatu nikimwambia Bwana niondolee mwiba huu. Mungu alimjibu kitu kimoja tu, akamwambia neema yangu ya kutosha, kwa maana katika kila udhaifu wako Paulo, neema yangu inadhihirika. Niko hapa kukwambia wewe ambaye unajiona uko dhaifu, neema ya Mungu ni kubwa kuliko udhaifu ulio nao. Tumelisoma neno la Mungu linasema zaidi sana ile neema ya Bwana, neema ya Mungu na kipawa kilicho katika neema yake mwanadamu mmoja Yesu Kristo kimezidi kwa ajili ya wale wengi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo niko hapa kukwambia katika kila udhaifu wako, neema ya Mungu ya kutosha. Neema ya Mungu ya kutosha. Mungu atazame mbele yetu. Kama kuna njia yote iletao majuto, atuepushie. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na tunakwenda kuomba msamaha. Tunapoomba sala hii, Mungu tayari tukisema amen, ametusamehe. Tutakwenda kukuongoza maombi haya. Tutasema wote kwa pamoja. Bwana Yesu, ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninakuomba neema yako ituokoae wanadamu. Ninakukimbilia we Bwana. Neema yako iniokoe sasa. Bwana Yesu, ninatubu. Unisamehe mimi mwenye dhambi. Unisamehe dhambi zangu zote nilizofanya mbele zako, ikiwa ni kwa kujua au kwa kutokujua. Ninakuomba Baba, unioshe, unisafishe sasa kwa damu yako ya agano jipya iliyomwagika msalabani. Bwana Yesu, nimelisikia neno lako, nimeliamini. Ninakuamini kwa moyo wangu na ninakukiri kwa kinywa changu leo hii ya kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, ya kuwa wewe Yesu ni mkombozi wangu na mfalme wangu, ya kuwa wewe Bwana ndiye ambaye umekufa na kufufuka kwa ajili yangu. Ninakukiri Kristo na kukuamini, wewe ndiwe mwana wa Mungu uliye hai. Asante kwa maana uhai kwa ajili yangu. Bwana Yesu, umesema katika neno lako, unabisha mlango. Umesema yeyote anayekuja kwako hutamtupa nje kamwe. Umesema hutaacha adui shetani aninyang'anye kwenye mikono yako. Baba, ninakufungulia mlango wa maisha yangu. Ingia na Roho yako Mtakatifu sasa. Nijaze Roho yako Mtakatifu. Nibatize kwa Roho yako Mtakatifu. Kwa damu yako Yesu Mwokozi. Ikiwa nilikuwa mtupu, nivike kwa vazi la damu yako lililo jeupe sana. Ikiwa nilikuwa uchi, Baba, nivike kwa vazi la damu yako sasa. Ikiwa nilikuwa mchafu, nioshe kwa damu yako takatifu. Ikiwa nilikuwa mnyonge, Bwana Yesu, niinue kwa nguvu ya Roho wako Mtakatifu. Ile nguvu iliyokufufua Bwana Yesu msalabani, na mimi naomba leo hii ifufue maisha yangu sasa, ifufue roho yangu sasa, ifufue mwili wangu sasa ulio katika hali ya kufa, upate kufufuka pamoja nawe Bwana Yesu. Baba, sawa sawa na neno lako la Warumi, Bwana, kwa damu yako takatifu Baba, ninaifia dhambi sasa na ninahitaji kukuishia wewe Kristo katika jina la Yesu. Ninaifia dhambi sasa kwa jina la Yesu. Ninahitaji kukuishia wewe Kristo mwana wa Mungu uliye hai katika jina la Yesu. Baba, nishike kwa Roho wako Mtakatifu, niongoze, nifundishe njia nitakayoiendea sawa sawa na ahadi ya neno lako. Umesema utanifundisha. Nishauri macho yako akinitazama Bwana, kwa ajili ya utukufu wako. Damu yako Yesu ipate kunitakasa na kunibatiza sasa kwa Roho wako Mtakatifu. Asante Bwana kwa kugeuza historia ya maisha yangu. Nami nakukumbusha neno lako lilosema ya kwamba hutaniokoa mimi tu, bali utaiokoa na familia yangu yote na kizazi changu chote, kwa maana mimi nimeamua kukukimbilia wewe. Bwana Yesu, umesema utawaokoa na ndugu zangu, kwa maana mimi nimeamua kukukimbilia wewe. Sante Baba kwa maana umenipenda. Sante Baba kwa pendo lako la milele. Nami ninakushukuru kwa kuwa umesema wote sisi tunaokupokea umetupa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, kwa maana ni sisi tuliozaliwa kwa Roho wako Mtakatifu, si kwa mapenzi ya mwanadamu, bali ni kwa mapenzi yako Mungu uliye hai, uliyeumba mbingu na nchi na vyote vionekanavyo na visivyoonekana. Sante kwa kunizaa mara ya pili. Sante kwa kuniokoa. Sante kwa kunirudishia furaha wokovu wako Bwana. Sante kwa kuniinua tena. Sante Bwana Yesu, kwa maana neno lako la Ufunuo 5 mstari wa 9 na wa 10 unasema, wewe ndiwe mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa ukamnunulia Baba Mungu sisi watu wa kila kabila na lugha na jamaa na taifa, ukatufanya makuhani kwa Mungu Baba aliye hai, na sisi tunamiliki juu ya nchi kwa utukufu wa Bwana. Baba, asante kwa msamaha wako ulioingia kwenye maisha yangu. Asante kwa kunipa mwanzo mpya ndani yako. Kwa damu ya Yesu najitenga na roho ya kujihukumu na kuhukumiwa. Kwa damu ya Yesu Kristo Mwokozi aliye hai, hati zote za mashtaka kwenye maisha yangu zimefutika kabisa, hazipo tena. Baba Mungu, nakushukuru kwa kuniokoa. Baba Mungu, nakushukuru kwa kunisaidia. Hata sasa umefanya, nami nalibariki jina lako katika jina la Yesu. Amen. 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 Mungu akubariki sana wewe uliyefanya sala hii kwa Mungu aliye hai. Kwa moyo wako wote umemrudia Bwana, umesamehewa na dhambi zako zote zimefutwa, hazikumbukwi tena. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Nitakwenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako, na tutakwenda pia kumwambia Mungu asante. Mungu amenipa neno la Mungu la Isaya 12. Roho Mtakatifu ameliachilia hili neno. Kuanzia ule mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema, na katika siku hiyo utasema, E Bwana, nitakushukuru wewe. Yaani utamshukuru Mungu. Amen. Kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali. Niko hapa kukwambia hasira ya Mungu haipo tena na wewe. Amen. Ishi ukimjaza Mungu ndani ya moyo wako. Na ikiwa ulikuwa na maadui, na wengine unawajua na wengine huwajui, wasamehe. Safisha moyo wako, umjaze Yesu pekee. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mjaze Mungu na neno lake ambalo latosha kabisa kukufariji maisha yako. Mwambie Mungu, Baba, sana wakati kama huu nimewasamehe walionikosea, ili Mungu aingilie kati vita vya maisha yako. Wewe huwezi kupigana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Neno la Mungu linaniambia tunayashinda yote katika yeye atutiaye nguvu. Kwa hiyo ipo nguvu itendao kazi ndani yetu ndio inatufanya kushinda. Kwa hiyo samehe maadui zako, ili Mungu aliyesema kwamba nitapigana vita vyako vyote aingie kati. Na Mungu aonaye mioyo atakuona kwamba wewe hawapo wale watu kabisa kwenye moyo wako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na adui yako akiwa na njaa mlishe, akiwa na kiu mpe maji anywe. Na neno la Mungu linasema unavyofanya hivyo ndio unampalia makaa ya moto kichwani mwake, na Mungu atakubariki wewe. Ndivyo neno linavyotuambia. Kwa hiyo usilipize kisasi, kisasi ni juu ya Bwana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niko hapa naongea katika Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, na kushukuru wewe Bwana, kwa kuwa ijapokuwa ulinikasirikia, hasira yako imegeukia mbali. Kwa hiyo hasira ya Mungu iko mbali kwa wewe ambaye umeomba maombi yako kwa unyenyekevu kabisa na kwa imani. Neno la Mungu linasema, nawe unanifariji moyo. Kuanzia sasa utaona faraja ya Mungu inaingia ndani yako. Ule furaha ya wokovu wa Mungu inaingia ndani yako. Neno la Mungu linasema, tazama Mungu ndiye wokovu wangu. Amen. Nitatumaini wala sitaogopa. Hofu kuanzia sasa inakaa mbali nawe katika jina la Yesu. Hautaogopa tena, hautaogopa hofu ya usiku wala mshale unaoruka mchana, hautaogopa. Maana Bwana Jehova ni nguvu zangu na wimbo wangu. Kumbuka ninasoma Isaya 12. Maana Bwana Jehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Haleluya. Aliyekuokoa na kukutoa kwenye hayo mashimo ni Mungu. Aliyeyaona machozi yako na moyo wako wa majuto. Kuna wengine walikuwa wanafanya dhambi huku wanazichukia, lakini wanazifanya. Lakini Mungu ameona. Kwa hiyo amekuja na mkono wako wenye nguvu kukutoa. Kwa hiyo wokovu una Bwana. Haleluya. Basi kwa furaha mtateka maji, yani baraka zinakufungukia sasa katika jina la Yesu. Katika visima vya wokovu mtateka maji, na katika siku hiyo mtasema. Kwa hiyo kuanzia sasa maisha yako yanajaa ushuhuda, utasema, mshukuruni Bwana, liitieni jina lake, yatangazeni matendo yake kati ya mataifa. Litajeni jina lake kwa kuwa limetukuka. Mwimbieni Bwana kwa kuwa ametenda makuu. Amen. Ametenda makuu maishani mwangu, na yajulikane haya katika dunia yote, na dunia yote itaona na kutambua ya kwamba ni Mungu aliyekuokoa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa niko hapa kukwambia yuko Mungu, maana mtakatifu wa Israeli ni Mungu mkuu kati yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hapa mbingu zinajua umesamehewa, kuzimu inajua umesamehewa, dunia inajua imesamehewa, lakini wanadamu wanaoishi katika mwili wataendelea kukunyooshea vidole, yamkini hawajui wewe mapatano yako wewe na Mungu. Kwa hiyo hicho kisikurudishe nyuma. Bwana Yesu apewe sifa sana. Songa mbele ukiliamini hili neno ambalo Mungu ameliachilia kwenye maisha yako leo. Ikiwezekana andika hata tarehe.
Mungu amekusamehe na dhambi zako hazikumbuki, na wewe usizikumbuke, na wewe jisamehe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tutakwenda kumshukuru Mungu. Baba anasema asante. Shika kwenye moyo wako. Asante kwa ajili ya watoto wako wa Bwana. Asante kwa ajili ya mbegu yako ye Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Ninawafunika kwa damu yako takatifu Baba. Ninakusihi Mungu, kila mbegu na kila kiungo chako hiki Baba kikakae kwenye nafasi uliyokusudia katika mwili wako Kristo, kikasimame na kukuzalia matunda Mungu aliye hai, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Baba, ninakusihi, kumbuka yale maombi uliyotuombea Bwana Yesu, asipotee hata mmoja. Baba, tunasema asante kwa maana hakuna hata mmoja katikati yetu atakayepotea, kwa maana tumekukimbilia wewe Baba yetu wa mbinguni, tusiaibike milele. Nami nakushukuru Bwana kwa uzima wako ulioingia ndani yao. Ukamguse kila mmoja kwa neno lako, ukamtakase kila mmoja kwa damu yako takatifu na kumuongoza. Na ninaomba Bwana, ile neema yako itufundisha wanadamu ikawafundishe, ikatufundishe wote kulitii neno lako usiku na mchana. Baba, tusaidie kuwa tayari wakati wote kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Nafunika ibada hii kwa damu ya Yesu. Na Roho Mtakatifu, pita na nguvu zako kwenye kila eneo la maisha ya watoto wako, ukadhihirika kama nguvu yenye kuokoa, nguvu ya Mungu yenye kuponya, nguvu ya Mungu yenye kuwasaidia na kuwatenga na giza lolote lile, kwa maana nuru ya Kristo imeingia kwenye maisha yao. Baba, asante, wema wako watosha, katika jina la Yesu. Utukufu ni kwa Bwana Yesu milele. Haleluya. Asante Yesu. Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Na Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 293144 na namba nyingine ni jumlisha 255 784 625048. Mungu akubariki sana. Na kwa wale ambao tuko pamoja, wiki inayoanza tutakuwa na maombi yale ya usiku, ya maombi ya binafsi ya usiku ambayo nitasimama nayo kwa ajili ya mahitaji, kwa kuwa Mungu amesema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Na Mungu Baba amesema atafutaye kwa bidii atamuona. Basi Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Na kwa wewe ambaye umeomba maombi haya, tafuta sehemu ya kiroho ambayo watakulea kiroho, kanisa la kiroho. Lakini kabla ya hapo, ingia kwenye maombi, umuombe Mungu. Mwambie Mungu, ni mahali gani umenikusudia niende kukuabudu wewe. Omba, usikurupuke. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Roho Mtakatifu atakuongoza. Usikurupuke. Kwa nini? Kwa sababu nyakati hizi nyakati za mwisho. Neno la Mungu limetuonya kabisa, wengi watakuja kwa jina la Bwana, lakini sio. Kwa hiyo muombe Mungu ni mahali gani upate kuabudu, na Roho Mtakatifu atakuongoza tu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Damu ya Yesu ikufunike, songa mbele. Usiangalie kushoto wala kulia, liangalie neno la Mungu katika jina la Yesu, la tosha kabisa kukuokoa. Amen. Amen.